هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Ibn Jazar TV.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, nyuma yako ni wanafunzi wa shule ya Ibun Jazar Secondary School inayopatikana Magogo Matatu, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga. Na hapa ni mji wa Morogoro, tukiwa katika chuo cha SUA kama unavyokiona nyuma yangu. Tunaelekea wapi? Tunaelekea Mbugani Mikumi kwa ajili ya tua iliyotukuka ya shule hii, na yote ni kutekeleza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul siru fil ardi fandhuru, kwamba waambie watembee ili waweze kuona. Waone nini? Ni maajabu mbalimbali ya Allah Tabaraka wa Taala. Ibun Jazar TV bado tuko nawe kuanzia mwanzo wa safari hii ya tua mpaka mwisho, na tutakuletea kila ambacho kitaweza kujiri. Jambo la msingi, kumbuka tarehe 14 mwezi wa 9 2025 tutakuwa na interview ya kwanza pale katika shule ya Ibun Jazar Secondary School. Bila kusahau interview ya pili tarehe 21 itafanyika pale pale shuleni, na pre-form 1 kwa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza itafanyika kuanzia tarehe 28. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, endelea kuungana na mimi katika vingine vyote vinavyoendelea safari ya tua ya Ibun Jazar Secondary School. Siku zote nimekuwa nikikueleza kwamba Ibun Jazar ndiyo shule pekee ambayo inaweza ikatimiza malengo ya mwanao kitaaluma na kimaadili. Leo nataka nikutangazia ya kwamba Tanzania, shule bora ambayo inaongozwa kwa kuhifadhisha Qur'ani Tanzania ni shule pekee ya Ibun Jazar Secondary School. Mbele yako ni wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao wamechanganyika na kidato cha tatu. Kuliani kwangu ninaye mwanafunzi form 1 anaitwa Amina, na kushotoni ninaye mwanafunzi upande wangu wa kushoto atajitambulisha yeye ni nani. Utaweza kusikia the way mabinti hawa wanavyosoma Qur'an, lakini walikuja Ibun Jazar wakiwa hawajui chochote. Maana yake walikuwa ni zero, lakini hivi sasa wana juzuu 5, wana juzuu 7, na ukiisikiliza Qur'an yao utatambua kile ambacho ninakueleza. Moja kwa moja nimlete kwako Amina, msichana wa kidato cha kwanza ambaye alikuja akiwa zero kabisa, lakini hivi sasa ana juzuu 5. Amina, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako?
Kwa majina naitwa Amina Abdul Hamid Ridwan. Ninatoka katika shule ya Ibun Jazar Islamic Secondary School. Nipo kidato cha kwanza na tangia nije sikuwa hata na juzuu moja na sasa nina juzuu 5.
Tusome Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fabiayyi ala'i rabbika tatamara. Hadha nadhirun minan nudhuril ula. Azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Afamin hadha alhadithi ta'jabun watadhakuna wala tabkun wa antum samidun. Fasjudu lillahi wa'budu.
Mashallah. Niambie, Baada ya kukisikia kisomo kizuri ambacho kinasomwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya Ibun Jazar, ambaye alikuja hajui chochote, lakini hivi sasa ana juzu 5 na kisomo hicho. Ni shule gani ambayo inaweza ikamuandaa mwanafunzi kama huyu kwa muda wa mwaka mmoja akiwa anasoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa? Hiyo bado haitoshi, na kuletea kwako mwanafunzi wa kidato cha tatu atajitambulisha ni nani. Msikilize alivyokuja, alikuwa na juzu ngapi na hivi ana juzu ngapi, halafu mwisho kisikie kisomo chake. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako?
Kwa majina naitwa Jumla Pando, nasoma kidato cha tatu katika shule ya Ibun Jazar. Nimekuja Ibun Jazar, nilikuwa sina chochote, alhamdulillah nimehifadhi juzuu 7.
Tusome Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah. Tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffir ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir.
Hasbu, ni kweli ulivyokuja Ibun Jazar ulikuwa hujahifadhi chochote?
Ni kweli.
Kweli kabisa.
Ndio.
Mbona kama hujiamini au
Hapana.
ulikuwa hujahifadhi chochote? Sasa hivi una juzu ngapi?
7.
Unaweza ukadhani ni maskhara au hawa waliandaliwa, lakini ndio ukweli uliokuwepo, ndio ukweli uliokuwepo. Na kama huamini, njoo Ibun Jazar utashuhudia maajabu makubwa mno. Tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025 tutakuwa na interview ya kwanza itakayofanyika pale shuleni Ibun Jazar Magogo Matatu, kata ya Vikindu, wilaya Mkuranga. Interview ya pili itafanyika tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2025. Usikose kumleta mwanao kwa malezi bora pamoja na taaluma bora. Unaweza ukajiuliza vipi kuhusiana na matokeo na taaluma? Mwaka jana tulikuwa na 162 na 210 matokeo ya kidato cha 4. Utake nini mzazi? Mwanafunzi anakuja anahifadhi Qur'an, anaondoka na division 1 yake takatifu. Mimi nimekufikishia, usije ukanilaumu. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, mpaka wakati mwingine.
Hadha nadhirun minan nudhuril ula azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa.
Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah. Tubu ila Allahi tawbatan nasuha.
Ibn Jazar